Darling, I'm ready for the day.
Yes, baby. Yeah. And you look good.
Thank you. Wow. You also look nice. I admire this.
Thank you. Karibu chai.
Just a minute. Hello? Good morning. What? Baby, I want to leave. Pardon? Oh, sahi tu nafika tu hapo sahi. Chap chap sasa. Baby, let me go.
Una shida?
Yeah, there is a certain issue.
Uh-huh.
Niende ni solve.
Okay. Sawa. Sawa, have a good day.
Likewise, darling.
Na leo huendi na koti?
Just give me a coat.
Okay.
Thank you very much.
Sasa tu nikuvalishe.
I'm in a hurry, baby girl.
Just 2 seconds. Yes, now you look good. Have a good day.
Thank you.
I hope all is well. Okay.
Hello.
Hello, ma'am.
Hey, how are you?
I'm very fine.
I am very fine.
Yes.
It is a long time since we talked. I just missed you.
Yeah. I miss you too, ma'am. Mko aje?
I'm very fine. I'm here. I'm getting well.
Sorry?
I'm well now. I even intend to come along anytime.
Oh.
I can visit anytime.
When do you intend to come?
I have to have some issues to sort here at home.
Mm-hmm.
Then I can come in. I will notify you the day. Very soon, let me know I will come.
When,
There's some issues at home I have to sort out with the workers.
what's up?
With the workers here, I have to sort out so that I can leave the place in good order.
Oh, okay, okay. Oh, I hope everything is fine and you're okay.
There's nothing wrong. We are fine. Everything is doing up well.
Mm-hmm.
Just that I'm busy and I'll be coming.
Ah, karibu sana. We miss you too, ma'am.
Okay, say hi to your husband. Oh.
I will.
Join my love. Nisalimie sana, mwambie nampenda sana.
Nitamwambia.
Yes.
Sawa, ma'am.
Okay, good day.
Okay, have a good day.
Na, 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 baby.
Ah.
Baby, baby, baby. Come on.
Hi, babe.
How are you doing?
How was your day?
My day was fantastic.
Na uko na furaha leo? What's up?
Kameiva.
Ah.
Yeah. Nimegonga ndipo.
Mm-hmm. Wow, that's good.
Si unaona vile nilipigiwa?
Mm-hmm.
Nikaenda nikakuta kuna kakitu walikuwa wametengeneza kadiri kameiva pa.
Wow.
Anyway, nikusaidie kazi gani hapa baby?
Hapana, hapana, angalia hata umeshika koti.
Oh.
Let me prepare something for you and ubadilishe then ukuje.
Papa? Sure.
Let me prepare something. By the way, babe.
No.
Mama alikuwa amepiga simu na akasema amekumiss sana, anatumiss sana.
Mm-hmm.
Lakini sana sana wewe amekumiss sana.
What? Mm-hmm. Oh.
Anataka kuja.
Tembea.
That's nice.
Hivi karibuni. So hakuniambia specific day, but amesema anakuja hivi karibuni.
Unajua mamako ni mzuri sana. Na hence unajua mamangu alianga. Na ulikubali kunituane. Mamako akawa ndiye mamangu pia. Wacha aje.
Na yeye anakuchukulia tu kama kabisa.
Ule ni mamangu pia.
Wewe ni yeah, sure.
Kama ni mamako pia ni mimi mamangu.
Sure.
Si ni sawa?
Sure. Sawa.
Wacha na kama.
Enda ubadilishe ukuje.
Haya, sawa.
Okay, babe.
Hi, Mr. Martin. How are you?
Yes, Doris, how are you doing?
I'm good. What about you?
Good morning. Me, I'm okay.
Okay.
How was your week?
It was good. I thank God. Nataka you sign this document for me, please, kindly.
Doris. Kazi inakupeleka namna gani?
Kazi ni mzuri sana, nashukuru.
And by the way, Doris, I do admire the way you conduct yourself and the way you handle yourself. Vile unapanga kazi yako inanifurahisha sana.
Thank you so much.
I mean, ukifanya hivi utaenda very far. Kwa mpangilio wako nadhania kila mtu anaupenda. Chapa kazi.
Thank you.
Welcome.
Hey, mom. Karibu.
Yes, how are you?
I'm fine. Kai. Ni nini mbaya mama?
Ah, niko sawa sawa.
Karibu, karibu. Ni nini mguu?
Ah, haina shida hata nimepona.
Ulifanya nini?
Ona ile siku tuliongea nikakwambia nikahoma.
Eh.
Nilikuwa nimeteleza, hata ilikuwa na plaster. Lakini singetaka kuwashtua.
Kwa nini?
Sasa nikiwashtua na daktari ashafanya kazi yake.
Iko na uchungu sana?
Hapana, sasa iko sawa. Si ilikuwa na plaster, hii ni ya kushikilia tu ndio hata mtu asinikanyage nikipita, ona ni sign ya kuonekana nimeumia.
Yaani mam, ulivunjika mguu ukawekwa plasta na huwezi tuambia.
Ilikuwa ni kuteguka, sikuvunjika.
Kuteguka ukawekwa plasta.
Lakini God is great, nimepona.
Hey, umenishtua.
Siko na haja ya kuwasumbua, haikuwa kitu serious hivyo.
Una shida ingine mahali kwa joint ama ni hapo tu?
Hapana. Niteleza tu kwa nyumba. Ni hapa tu, haina shida ingine.
Si tungojee Martin tupeleke hosi uangaliwe hiyo mguu.
Mimi nimeshatibiwa, ukiona nimejifikisha hapa si shukuru Mungu. Niko sawa sawa, nimeona tu nikuje niwajulie hali, sina maneno. Nyinyi mko wazima?
Tuko salama, hata hujanisalimia. Unajua hata nimeshtuka mama.
Ah. Umeshtuka na hiyo kushtuka yenu nayo ni acha ikushtukanga hivyo. Maisha hii, maisha iko hivyo.
Yaani mama unateguka mguu unawekwa plasta na hata hii na huwezi tuambia.
Nijua hata siwezi kapost kitu kama hiyo, mtastuka. Sasa
Wacha nikutayarishie kitu unaweza hata kama chai.
mbele kachai ni sawa sawa. Eh.
Leta nikuwekee hizi.
Okay, asante.
Sawa.
Haya.
How are you, darling?
I'm fine, babe.
Are you okay?
Yes, I'm okay.
Siku yako imekuwaje?
Uko tu poa.
Umeshinda poa?
Nimeshinda poa. And by the way, mom is here.
Nilikuwa natarajia. Na that's why nimekuja mapema. Tuwe na wakati mzuri.
Karibu, karibu.
Kwani yuko wapi yeye?
Amekuja.
Najua nimemmiss sana, natamani sana nimuone.
Ameingia kwa washroom. Acha ndio.
Nini baya?
Ah, it was just a slight accident.
Mama,
I don't think you can call it an accident. Accidents are big things that happen and injure a lot of people, not me.
you mean umevunjika mguu?
Ah, ilikuwa tu jambo kidogo.
Sio kidogo, si umefungwa mguu?
Hata ilikuwa ya plaster. Imeshatengenezwa hii.
Huwezi ukasema imetengenezwa na ninaona tayari anachechemea.
Hapana, sina shida.
Hata nilikuwa namwambia tukungojee tumpeleke hiyo mguu iangaliwe.
This is very serious. Unaona kesho? Mama, kesho lazima nitakupeleka hospitali. Tusiwe tunasema umepona ili hali huku kuna tatizo.
Sasa nitarudi hospitali tena.
Yeah.
Na nimeshamaliza hata madawa za kumeza, haina hata uchungu.
No, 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 no.
Mam, kubali tu.
Hapa lazima tuende tumuone daktari.
Haidhuru kama mkisema ni sawa tu.
Kesho hata siendi kazini. Lazima tushughulikie huku.
Tunataka kuhakikisha uko sawa.
Yes.
Tukiambia uko sawa, tutaridhika.
Sawa tu. Just remove your doubts. I'm okay.
Unajua at her age lazima tuwe a bit keen.
I'm okay with that. And maybe the doctor can recommend some good diet for quick recovery of the bones.
Yes.
Karibuni chai.
Supu.
Sawa, asante.
Kitu baba. Otherwise umeshinda vizuri.
Kabisa. Hello. Ann. Good morning. Umeingia kazini? Okay, naona sitaweza kufika kwa leo. Mama mkwe yuko huku nyumbani na tunaenda kumuona daktari kwa sababu yuko na injury kwa mguu. So naomba uweze kuhandle the job vizuri na waambie Kim ako in charge. I shall follow up jioni. Simuwe na siku njema. Sawa, thank you. Wasalimie. I think I should rush. Mother? Mama? Good morning. Kama umelala sana.
Oh, morning. Saa ngapi?
Saa hizi ni masaa ya kwenda hospitali.
Masaa gani? Nimechoka.
Kama vile tulikuwa tumepanga, naona muda umekuwa mzuri sasa tunaweza toka. So unaweza omba tu uamke ujiandae twende.
Si niwaambie hii mguu haina shida.
Naelewa,
Wacha nilalelale, mguu haina, itapona.
najua hivyo, lakini naomba tu uamke twende tumuone daktari tusikie at least vile atasema. Si sawa mami?
Sawa tu, kwa heshima yako nitaenda, lakini mimi najua mguu yangu imepona, haina shida.
Twende tu.
Lakini tutaenda.
Twende uru.
Acha nipe muda kidogo niamke vizuri nioge.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Finally tumefika.
Ah, tumefika. Acha nikae hapa.
Pole pole. Ah.
Leta nikuwekee.
Acha tukae sawa.
Kama unahitaji simu. Unaona?
Naona haikuwa mambo mingi. Nawaambia nimepona, mnaona
Lakini si umesikia vile daktari amesema imebakia kidogo.
si ndio?
Meaning hujapona kabisa.
Sasa ungekuwa mkiambia nikae nikilala.
But at least tumeridhika.
Sawa?
By the way, it's okay. Yeah, it's okay. Mioyo zenu zimetulia.
Wacha nikuletee maji.
At least ameze.
By the way, hizo painkiller ziko sawa nikimeza. Sio ati haina uchungu vile.
Mama, hii ilikuwa hatari sana. Lakini Mungu naye ni mzuri. Ulifika kwa wakati unaofaa.
Yes, I'm fine.
Nataka ni observe vile unatembea kabisa.
Ah, sasa iko sawa.
Nimeona hata kuchechemea sasa kumepungua.
Ah, hii hata nitaenda nyumbani.
Lakini nilikueleza
Lakini nimechoka, umenifanyisha kazi ngumu.
ni sawa mama, haina shida.
Siwache nipumzike tu.
Lakini nitatulia wakati nitaona unatembea bila mti.
Iko sawa sawa sasa.
Wacha nichukue kakiti mami.
Iko sawa sawa. Nataka nikae huku kwenu masaa hayo miaka yote. Nenda kwangu.
Ni furaha iliyoje kuona mama na watoto wake.
Mimi sikuwa alikuja kukaa huku kwenu, lakini umefanya vizuri, lakini sasa mambo yangu yameharibika nyumbani.
Najua lakini sasa lazima.
Usifinye.
Hapana mami, daktari mwenyewe akasema tu fanye exercise kidogo tu hivi. Umeona? Na nakukumbusha tu hivi nitatulia.
Hata nionyesha naweza jifanya mimi.
Ah, mami hapana. Hivi.
We.
Harriet, angalia sasa.
Yes, baby.
Hakuna maumivu.
At least hata kama uchungu ni kidogo.
Hii. Mimi nitaenda kwangu.
Lakini babe, niachie hii kazi. We enda kazi. Enda job, utachelewa.
Nitafurahia sana kuona mama akitembea bila kutumia mti.
Nitamfanyisha mazoezi.
Haya, sawa.
We enda kazi.
I wish naweza pona haraka. Mimi niende nyumbani. Mambo yangu yameharibika sana nyumbani.
We enda kazi.
Sasa muangalie vizuri.
Sawa. Sawa, nitamwangalia.
Haya sasa. Shida ni poa.
Sawa.
Ah, thank you.
Okay, good day babe.
Imefanyishwa kazi ya kutosha wewe, wacha tuende nyumbani tukakule kakitu.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Nimezunguka.
Unajua ukikosa kuifanyisha hivi
Na si mfupa imepona. We.
unasikia uchungu. Unaona unasikia uchungu.
Wacha.
Sawa, sawa basi.
Wacha niende kwa nyumba.
Unajua hata vidole zitaganda.
Come in. Oh, Madam Doris.
Yes, Mr. Martin, how are you?
I'm doing good. Oh, today you look so nice.
Wow, thank you.
Beautiful.
Thank you so much.
How are you?
I'm good. By the way, mama anaendelea aje?
Mami yuko sawa, ingawa ni mgonjwa still.
Oh.
Ako na injury kwa mguu.
Oh, I'm so sorry. I'm so sorry.
Oh, all be well.
I'm so sorry. Oh, so sorry. Atakuwa sawa.
Ah, how was it?
Thank you.
Mpaka nimechanganyikiwa. You look so nice and beautiful.
Thank you. Mr. Martin, by the way, ile invoice yenye ulisign bado sijapokea pesa.
Yes, Doris. Don't worry. Hiyo tuta sort out. Kwa sababu leo tulikuwa tumetumana tuweke hizo pesa kwa bank.
Okay.
So by the end of the today utakuwa na pesa zako.
Sawa, tagojea.
Yes, hapo siwezi nikakukosea hata kidogo.
Ni sawa sawa.
Najua umezingojea sana.
Ah, of course, unajua ni za biashara. Yes.
Otherwise,
So you can go.
Sahau. Ah, yeah.
Thank you.
Karibu sana.
Bye bye.
We shall talk.
Bye.
Thank you. Wow. Hiyo marashi inanukia vizuri. Naye mtoto ameoga. Tabasamu nayo. Ukweli anapendeza sana. This lady is very unique. And of course, she's very caring. Ananiuliza kuhusu mpaka mama.
Najua si kuboeka.
Aya, mama unalala? Si hata chai utamwaga.
Ai, sijamwaga. Hey. Najua ni kuzoea ile kazi yangu na kazi zangu hivi. Na hii kukaa kwa wacha niache kusema kwa wenyewe. I can go.
Hapana.
Lakini Martin amekaa. Mzee, kwani ako late?
Ai, hii hata ndio masaa yake.
I'm missing him.
Atakuja tu. Hata nimesikia ni kama ni yeye amepiga honi.
He's a yeah, fine. Yeah. Fine young man.
Wacha nimfungulie.
Mfungulie yake.
Honey, umeshindaje?
Yes, babe. Nimeshinda poa.
Nimekumiss.
Hata mimi nimekumiss.
Yaani siku bila wewe ama kuwa karibu na mimi. Naona siku ikiwa refu.
Acha kujichocha twende.
Ene, ulienda sokoni?
Nilienda na nikarudi.
Mama,
Yeah, yes. You are back.
hujambo?
Jambo sana my son.
Umeshindaje?
Niko mzima, niko I'm well.
Wow, this is my happiness.
Hata alikuwa anasinzia tu saa hii.
I'm well.
Amekuulizia tu saa hii.
Aki. Wow, this is very lovely. Baby, it's like nimesahau na koti.
Yes. Oh, sawa.
Naomba unichukulie.
Okay.
Otherwise, mami,
Niko sawa, niko mzima.
nimefurahia sana kuona mpaka umetabasamu hivi. Najua Mungu uko sawa. Ni maombi yangu uwe nafuu.
Ah, yes, asante.
Mama, wacha nibadilishe na kuja tuongee.
Okay. Freshen up. I'm just here.
Haya, sasa nitoke mami.
Mama, watu wanakuja.
Hmm? Sawa sawa.
Babe,
Naam.
hebu nukia hiyo koti.
Kwani nani? Nani?
Nukia.
Umeipaka nini na inanukia poa?
Nimeipaka nini? Si nimechukua kwa gari hivyo. Saa hii.
Sioni makosa kwa hii. Hiyo harufu ni poa sana. Kwani huwezi ipenda?
Hii perfume ni ya nani?
Tipafu.
Juu hii si perfume yako. Najua perfume zako zote vile zinanukia.
Oh, baby. Unajua kwa ofisi kuna watu wengi na wa aina mingi.
Pia wanajipaka marashi tofauti. So huwezi jua ni nani amekuguza na hiyo harufu ibaki hapo. Sioni makosa hapo mimi. And by the way, unajua mama anatusubiri kule chini.
Okay. Sawa basi.
Tufanye hima tuteremke.
Ni sawa, twende.
Wacha nikwambie Mercy, mimi nimeangukia kimtu. Ha? Ati unauliza kama kiko na pesa? Pesa ama mapesa? Nilikuambia this time round. Lazima nipate pia mimi. Ha? Ati kama ako na gari? Of course, ako nayo, hata huwa anani drop nayo hadi kwangu. Anaitwa Martin Mato. Acha nikwambie, nita make sure hiyo nyumba nimeingia. Of course ako na wife. Hata isipokuwa ni kwetu venye kuna kuanga na laana. Ati mtu hawezi tumia uchawi. Mi saizi hata naweza iendea. Anyway, siwezi fanya hivyo, si nimekuambia tunakuanga na laana. Sawa, anyway, tutatafutana, nitakwambia vizuri, si ni sawa? Nakwambia mimi mwenyewe nitajua vile nitafanya. I'll make sure huyo mtu ni wangu, wangu peke yangu. Sawa. Haya, bye, tutaongea. Haya.
Uko sawa? Ama nikuongezee chai?
Niko sawa.
By the way, stima, ukumbuke kuweka stima.
Ni sawa tu. Lakini yule fundi alikam.
Nitamkumbusha.
Ni sawa sawa. Mimi nadhania I'm ready for the day.
Sawa, have a good day.
Hi, good morning.
Good morning, ma'am.
Nimeona nikuje mapema. Hata nikakumbuka utaenda kama sijakuaga. I'm well now.
Lakini mbona uende leo?
Yes. Si nimepona. Nimekawia kwangu. I am missing my place bwana.
Ma'am, kwani umeboeka kukaa na sisi?
Hapana, no. You've been good to me sincerely. But nyumba yangu na boma yangu iko namna gani?
Unajua pia mimi nilikuwa nimuuliza hivi, kwani tumemchosha?
Sio nyinyi. In fact, I love you and you know it. And I do appreciate being with you. But I can never be here and at home at the same time.
Okay, mami.
I'm needed there. And you, I got some ties. Kuna ile.
Naelewa. Lakini naomba tu hivi mami. Ngoje kwanza nifike kazini, alafu ninje kuna mambo nataka tuzungumze. Sasa mami, naomba tu hivyo.
By the way, Okay, asante.
Haya sasa.
Utanipata? Kwa hivyo nitaenda kesho.
Haya sawa.
Okay, barikiwa sana.
Wacha nije tutaongea.
Okay, have a nice day.
Pia ninyi take care.
Good day. Ukalia.
Hii mguu imepona. Sina sababu ya kukaa hapa mguu. Nimekaa sana bwana.
Acha nikuletee mkate. Hujapona? Kaka hapa na sisi.
Penye imebaki wacha nikaponee nyumbani.
Doris, good morning.
Good morning. Martin, imagine niko na stress. I'm conned.
Oh, calm down. Subiria kidogo. Kwa utaratibu tu hivi.
Martin, hadi nasikia kichwa inaniuma.
Take it.
Martin, imagine I'm conned. Mi naisha, mi nasikia kama naisha.
Doris. Doris.
Kai, pesa yangu yote Martin, imagine pesa yangu yote imeisha.
Wait. Kwa utaratibu. Doris, calm down. Kwa utaratibu uweze kunielezea.
Imagine I'm conned.
Take it easy.
Nielezee your con.
Imagine a friend of mine aliniambia amepata contract ya government. Eh? Ati ya kununua trucks ndio tena tukachibue kwa barabara. Imagine nikaekelea my 3 million. Saizi sina kitu hata kwa bank.
Oh, very sorry. So sorry.
Oh my God.
Doris.
Oh my God.
Doris. Doris, calm down.
My money.
Calm down, we discuss. Sorry. Doris. I'll take care about it. Nitakuwa na wewe mpaka uweze kusimama tena.
Really?
So machungu ikuishe. Nitasimama na wewe mpaka uweze kujisimamisha.
Oh, really?
Yes.
Oh, thank you so much. Thank you. Thank you.
Take it easy. Inaitwa biashara kwa sababu ina hasara sometimes.
But that is a lot of money. 3 million.
I know. But kama zilishaenda tutafanya nini?
Hadi nasikia nikiwa naumwa na kichwa.
Take it easy.
Hata kukula sijakula.
Doris, come on.
Okay.
Kuwa mjasiri kiasi.
Thank you.
Hii ndio inaitwa hasara.
Thank you.
Na isha kupata, unakubali tu. Sawa?
So, thank you so much.
And by the way, wacha tutoke tu hivi niende nikumake at least kikombe moja cha kahawa. Sawa? Let me take my phone.
Sawa sawa.
Let's go. Ah, chef.
Hey, si nikukaa bure nikachoka.
Mama.
How's your day?
Umeshindaje lakini?
I'm fine.
Mhm.
Yeah, you said that I should wait for you. I just try to keep myself busy.
Okay.
Usingizi mchana, kuchoka, kukaa bure. But at least I'm doing something now.
Ni kweli ma.
Oh, yes,
Mama na upishi. Lakini nakumbuka nilikuwa nimekuelezea usiende kama sijafika.
Niambie nikugojee.
Ehe.
And that's why I'm here.
Kuna kitu nilikuwa nimepanga.
Like? Wow! A brand new one.
A new one from company. Unajua nilikuwa nimeona ile simu ulikuwa nayo haikuwa na kamera mzuri. Na unakumbuka ulitudanganya ati ya kwamba hujaumia. Na laiti ungekuwa na simu mzuri, tungekuwa tunawasiliana kwa mtandao, ningekuwa nimejua haya mambo.
Siku nataka. You thought I mean ningepost.
Mama.
Mimi kama kuna watu napenda nyinyi na kuwapenda ni kuzuia msikuwe worried over minor issues. So the same, thank you, God bless you. A brand new one, the latest model, my God. It must have cost you much.
Sasa kwa mtandao tutakuwa tunaonana.
Nyumbani wataniona namna gani?
Ndio hiyo. Wajue pia wewe.
Sidhani kuna mtu ako na simu kama hiyo huyo.
Ujue ni mzazi.
May God bless you. I love you. I love you. I love you.
Yes, mama.
Hey. Jesus. You got all into all of this trouble for my sake.
Yes. Because of you.
Mungu akubariki. Akubariki kabisa.
Amina, amina.
Akubariki mwanangu. Asante sana.
Natumaini
Si tutacharge.
tutaicharge.
Na charge iko hapa.
Alafu nikuonyeshe mambo muhimu ambayo utakuwa unatumia tukiwasiliana. Si sawa mama?
Siko nyuma sana. Siwezi kuwa nimechelewa na mambo kama hii.
Najua. Najua sasa. Tengeneza mboga.
Asante sana.
Haya sawa, thank you.
Sawa, acha nimalize.
Haya sawa.
Tuweke kwa moto. Utanionyesha?
Nitakuonyesha mami.
Haya, thank you. Hey, hey. Nani kama mimi? Hey.
Baby,
Yes, babe.
unafua?
Mm.
Mimi naona masaa yangu naona kama imefika ya kwenda kazini.
Oh, unataka kwenda?
Na nilikuwa nataka niende nione Mike.
Mm. Okay, nami nataka kufua. Babe. Hii ni nini?
Nini?
Hii si naona ni lipstick.
I think this is the art of our enemy.
Ala.
Inaweza kuwa imetoka wapi?
Sasa unaniuliza na shati ni yako?
Anyway, take it easy.
Ati anyway. I take it easy.
Sasa tutafanyaje?
Hii ni lipstick. Hii. Lipstick imekujaje kwa nguo yako?
Hapa kuna uchochezi.
Hello, ma'am.
Hey,
Ulifika salama?
nimefika vizuri kabisa. Mko wazima?
Tuko wazima kabisa.
Ah, nimshukuru Mungu sana na Mungu awabariki vile mlitenda, vile mnanipenda.
Amen, amen.
How is my son?
Ah, he's here.
Oh, ako hapo.
Mam, hujambo?
Hey, jambo sana my son. How are you?
I'm fine.
Ah, nimefika vizuri, mko salama. Namshukuru Mungu.
Okay.
Eh,
Pia sisi tumefurahia kwa kuwa na sisi huku kwetu.
ehe. Ah, nimeshukuru sana hata vile mmenitunza.
Ehe.
Eh, Mungu awabariki sana.
Amina. Tutaongea kwa mtandao.
Haya, sawa sawa.
Ah.
By the way. Ah, by the way.
Ni mpya simu.
Thank you so much for dropping me. Nashukuru.
Sasa
Acha nichukue jacket yangu iko hapa.
nice time. Okay, it's okay. Haya.
Bye.
Bye. We shall meet.
Bye.
Thank you. Hello.
Ah, babe, you're here.
How darling? I'm okay. How are you doing?
I'm good. Missed you.
Me too.
Lakini unakaa umeboeka.
Ni uchovu.
Ah, na ziko wapi zile vitu nilikuwa nimekutuma?
Oh my God. Nimeziwacha kwa gari. Naomba tu nichukulie.
Sawa.
Hello. Asna. You look
Nikupakie siagi ama utakula hivyo?
What do you mean? Unataka nikupondoe saa hizi?
What do I mean?
Ama hizi ni za nini?
What do I mean?
Come on.
And you dare ask me, what do I mean?
Are you serious?
Stop pretending.
Mbona sikuelewi?
Yani, you want to tell me umeniangalia hivi ukanidharau?
Are you serious?
Juzi nikiendea koti kwa gari ilikuwa ina smell another lady's perfume and I know all your perfumes.
Oh my God.
Now that is not my perfume.
Yes, we have ladies in our office.
Ladies in your office.
Yeah. You are telling me.
Oh, so wanaendaga wakikuspray kila mtu.
Ebu
Oh, what are you telling me? Juzi tena nikifua shati ilikuwa na stains za lipstick.
Mbona sikuelewi?
Saa hii nimepata hizi kwa gari. Ungeniambia tu point blank. Yani you mean you're cheating on me?
Come on. Unataka kumaanisha nini wewe? Hebu kidogo.
I'm just no. After all those years, saa hii ndio umeamua unionyesha hivi. This is so cheap. And I'm done.
Mbona sielewi?
I'm done.
What do you mean?
I'm done.
What is this? Sasa hizi zimetoka wapi sasa? Ati imetoka kwa nani? Hapa kuna mambo. I found out.
Nani ako kwa mlango? Hey, welcome.
Thank you.
But you come at night. Mbona unakuja usiku? Na mbona ukai kukaa mtu ako na furaha? Iko nini? Umekasirishwa? Umepigwa? Umefukuzwa?
Mom, nimechoka, naumwa na kichwa. Si wacha tu nijiekelee tu kidogo. Tutaongea kesho. Please, ma'am.
Pita. Wasichana hao. Sasa labda amejikasirisha tu bure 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 huyo huyu. Labda ni kufanya tu amekasirika na atoke. Huyu kijana sioni akimkosea. Huyu wangu namjua si mzuri. But let's wait and see.
Unajua hata wewe umenistress sana. Kwani wewe ni mtu unaweza kuwa unakasirika kwa mambo ambayo hayupo.
Yeah. Kama mlipigwa.
Karibu.
Ah, thanks.
Lakini pia hiyo mechi ilikuwa kali.
Ah, we. Wacha kwa nilikuwa ninaogopa, nilikuwa ninaona kama kinaweza umana side ya kwetu lakini mambo ikaenda.
Mimi nikajua wakati niliona umeanza kutoa macho tu hivi, nikajua hapa sasa kimewachafa sasa.
Ah, that was awesome.
Anyway, karibu.
Thank you.
Yes.
Ah, this is good. And where is Harriet? Kumenyamaza? Ama kuna mwa kumenyamaza hivi?
Harriet, kusema ukweli,
Yes.
mimi sijui mahali yuko, lakini kufikiria kwangu labda kwa kwao nyumbani.
What do you mean? Hujui kwenye wife yako? Are you serious?
Nafikiria yuko kwao.
Kwao? No, you got to be serious. Yaani unafikiria wife ako kwao? You're not even sure.
Unajua kuna makosa ilipatikana ya kwamba pale kwa gari it's like somebody planted vipondozi kwa gari.
What?
Sasa alipozipata ikawa ni tisho.
What?
Tukarushana juu vibaya sana.
Wait, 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 wait.
Unanichekelea?
No, wait.
As in ni kitu iliplaniwa ndo vipondozi zikapatikana kwa gari yako.
Sasa unaweza sema zimetoka wapi?
Wewe pia wewe zilitoka wapi hebu niambie.
Pia mimi nauliza kama wewe.
So, what happened? Akazipata kwa gari.
Alipata vile vipodozi pale.
Alafu
Then pia kuna mambo zingine zilitokezea hapo na imeleta changamoto sana.
serious. Yeah.
And I think
Do you know why I'm laughing? Because I'm like, mtu ametoka tu na uko na vipo, tell me the truth. So unajua kuna mahali ulienda kikaa alafu ukashikwa, tuseme.
Ilifanyika hivi kufikiria kwangu.
Ah.
Yeye alipoenda kuchukua mizigo zake pale, kuna shopping nilikuwa nimekuja nayo, alikuwa amenituma. Na alipoenda pale aliweza kupata lipstick.
Hai.
So hiyo kitu mi mwenyewe sio mimi nilikuwa nimeiweka, wala sio yeye.
We kimekuramba ndugu. So what are you planning to do?
I think hakuwa ready na ndoa, na nimeona mwanadada mrembo sana, of which she is very smart and intelligent lady, na ni mrembo.
Ah. Wait, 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 bro. Yani, you do not even take time. Amepata vitu, amekasirika, ameenda. You're not even following up. Then ushapata demu mwingine.
Yeah, and of course she is very caring to me.
How caring?
Wiki, look, the lady is so smart.
Smart. Okay. Jesus. Ako too smart from the blues, amekuja amekuwa too smart. Who is she?
She is Doris Igamba. Very beautiful lady. And I think I'll go for that lady.
You said
Doris Igamba.
Igamba what? My
It seems you know this lady.
Doris Igamba.
Yes.
Who does not know that lady? Jesus, you were kidding.
You know her?
Okay, wait.
Look at this man.
Doris.
Yes.
Supplier mzima nani hamjui? A con woman.
What?
For heavenly sake, she is a con woman. Nani hamjui?
You can't see like that.
By the way, sikiza na unisikize kwa makini. Doris Igamba, she used to supply things even in my shop.
Even now,
Na nakwambia kuna mtu hamjui. And now the worst of all things, what she did and made me even hate her, ni kujaribu kuingilia ndoa yangu. She tried. And for your information, yeye hujaribu kuingiana na watu wakubwa wakubwa. Na even mpaka church. Huna habari ama ni nini wewe? Doris.
you mean
Your man.
Doris can be a con woman?
Wait a minute. Usiniambie kuna kitu umempatia ama kuna any tenda umempatia yoyote.
Of course, nimemlipa tenda kadhaa.
What?
Despite of that, wacha kucheka wewe.
Imeenda. By the way, I'm serious, imeenda.
Why you laughing at me, man?
I'm telling you the truth. I'm not lying. Imeenda.
Doris Igamba,
Mungu mmoja, fuatilia kutoka kesho usikie. Simu off, simu on. Haki ya Mungu, fuatilia kutoka kesho ujue kenye nakwambia ni we. Mato cha upuzi. Endea wife. Yaani wewe ulize Kai.
you mean Doris ameniibia milioni 1 ambayo nilimpatia?
Kwa nini nilikuta imeenda? Fuatilia kutoka kesho uone.
Unajua alikuja na hii. Ameweza kuibiwa milioni 3. Na nikamwambia nitamsimamia angaa nimpatie milioni 1 aweze kujisimamia. Now you're telling me
That was a lie. Pure total lie. Akimsikia, fuatilia kuanzia kesho pesa yako usikie venye atakwambia. Fuatilia kutoka kesho. Cheki alafu Mato manze cheki. Wewe anza kupanga venye unaendea wife. And for information, na upate hii kutoka leo, eh? Not everything that glitters is gold.
Wewe juu umeona mwanamke ni mrembo ati ana shine shine huko, nimepata wife. Nimepata wife saa ngapi? Ende wife kutoka kesho by the way, pango. Unawacha mchezo. Where I need to leave. I have some business to take care.
Wait.
Hii mambo ya kai.
I think
Wewe nipeleke hivi nisindikishe bwana. Na upange kuanzia kesho.
I will do myself.
Tafadhali. Anza kupiga hiyo simu usikie hiyo pesa yako kama inapatikana ama ipatikane. Alafu panga vile tunaendea wife. I better even take you. You're kidding me.
Are you serious?
Na unafurahi.
I think I need my wife back in my house. Wycliffe! Wiki! Wiki! Come on.
Okay, you done well to talk the truth and to open up to me. Not that I doubt you. No. But vile namjua Mato, there must be a mistake somewhere. Kuna mahali kuna makosa ilitokea.
Mama, acha kumtetea. Wewe unapenda kumtetea sana.
Sio kumtetea.
Okay. I feel like watu wanipende.
Hoi.
There is no
Ulimpatia time ya kueleza, akujitetea wakati huo, ama ulikasirika tu ukatoka?
Hakuna hapo, hakuna kujieleza hapo.
Tena wakati nilikuwa huko, all those times you saw them, you never told me why.
Unajua siku anataka kupatia stress.
Ungejua kama ungejua wakati huo, labda kungekuwa na solution kiasi. Haingeenda that far. But na ndio ujue nakupenda, utamuona hapa.
Sawa, kama atakuja ni sawa. Kama hatakuja mimi simpigii simu na sitamtafuta, nitakaa nitakaa.
Let's leave it open. Ha, by the way, hujakula vizuri tangu kuja.
Hata
Si nikutafutie food? Kuna kitu, acha nikupigie ka kitu tamu ukule. Na tukule pamoja kinywaji, si ndio?
sawa.
Yes. Karibu. Karibu nani? Karibu.
Mama Harriet. Jambo.
Jambo sana.
Habari ya kushinda.
Salama. Oh.
Mama.
Nashindwa mgeni huyu ni nani? Kumbe nashindwa mtu amekuja anakaa Masai.
Jambo.
Nashindwa Masai amevaa suti kwangu amekuja namna gani?
Hapana, Mato ni rafiki yangu.
Oh. Okay, karibuni.
Asante.
Una rafiki yangu sana.
Karibuni.
Asante, tunashukuru mama.
Harriet. Harriet.
Yes, ma'am.
You have visitors here. Kuna wageni kuja?
Harriet.
Habari zenu?
Salama sana kwa aje?
Kwa poa.
Kwa mzima eh? Tumetembea.
Karibu.
Asante. Martin hapa. Na
Kwani ndugu yako?
hapana mama, ni rafiki.
Hapana mama. Huyu ni rafiki yangu. Tena ni rafiki wa karibu sana. Na tunafanya biashara na yeye.
Okay. Okay.
So ana mambo yangu yote.
Okay. Mwenye kuja ndio uje na mambo.
Yeah.
Sema.
Hiyo ni kweli mama. Kile ambacho kimefanya tuje ni kwa sababu kuna mambo ilitokea na najua ya kwamba una ufahamu ya kile ambacho kilitokea. Lakini tumekuja ili kwamba tuweze kuongea, tuzungumze, tuweze kuelewana na pia Martin ajieleze, kwa sababu tunaamini ya kwamba kila kitu tutaongea na alafu tutapata uwazi wa kila kitu ambacho kiliweza kufanyika. So naomba Martin aweze kuelezea kile ambacho kilitokea kwa sababu tuna hadithi yote.
And please, I hate lies.
Ndiyo mama.
I hate pretenders.
Ni ukweli.
You'd rather come clean on whatever you say. I hate lies. Uongee ukweli ndio hata hapa wewe tusipokutetea mbinguni Mungu akutetee. Ongea.
Ni ukweli mama.
Unajua kuna wakati tulikuwa na mzozo kiasi na ikafanyika yale mambo yaliyofuatia. Harriet aliweza kupata vipondozi kwa gari letu, na ya ukweli sijui ni nani alikuwa ameziweka pale kwa huo muda. Na kisha alipokuwa akifua manguo zangu aliweza kupata alama ya mdomo iliyopakwa.
Yote amesema, eleza, mimi najua. Najua kila kitu, eleza zilitoka wapi.
Na
Acha kurudi nyuma bali.
ni ukweli nilipofanya utafiti wangu niliweza kuongea na rafiki yangu hapa.
Kwa sababu huyo mwanadada ambaye unasikia akisema aliconfess, kwa sababu tulifanya utafiti mpaka tukampata. In fact as we talk, ako ndani, amewekwa ndani, so anangojewa mahakamani very soon, alafu mahakama itafanya kazi yake.
Anashtakiwa nini? Wizi wa bwana, kuvunja ndoa, uongo.
Hapa na sio hivyo mama, kile ambacho alifanya alikuwa ameplot kuharibu ndoa ya Martin na Harriet. Hiyo ndio kazi anafanyanga. Na in fact wakati
Na akiharibu anafaidika na nini?
I don't know ma'am. But of course unajua tu magold diggers wanakuanga hivyo. What she did, alienda akaweka hizo vitu kwa gari ya kina Harriet na Martin ili kwamba wakati Harriet atakuwa anafanya kazi kwenye gari apate zile vitu ambavyo alikuwa ameweka pale. Harriet akiziona atajua ya kwamba atasuspect Martin kuna mahali alikuwa ameenda. Of which huo sio ukweli ambao uliopo. Hiyo ni plotting tu ilikuwa imefanywa.
Anaitwa aje?
Yule mwanadada hata jina lake nasahau.
Anaitwa Doris Igemba.
Ya, Igamba.
Unajua mtu kama huyo wewe? Unajua na mtu yote kazini kwao? Unajulikana kwao kazini?
Mam, huyo mwanamke alitufanyia mimi na familia yangu alitufanyia hivyo mpaka kanisani. Yeye akija anajaribu kutafuta, tulimjua, anajulikana everywhere. In fact, yeye ni con woman.
Na ni ukweli tulipofika pale katika kituo cha polisi tumepata kuna wengi wameleta lawama.
Harriet.
Amekula pesa za watu ama amefanya nini?
Ya, amekula pesa za watu kabisa, ni con woman, amekuwa akifanya hiyo kazi.
Na ni contract gani mmempatia kazini?
Yeye huwa ana supply vitu vya ofisi
So,
na amekuwa akitarget wanabiashara ambao wana uwezo.
Sasa mmekuja nini?
Tumekuja kuomba msamaha.
please,
Sasa ni nini msamaha kwa nani kwangu? Mwenye amekasirika ni huyu. For me, I know you as a good person.
Harriet,
Sijaona ukinikosea. Sikuwa nadhani mambo kama inaweza tokea. In fact, I was very surprised.
please.
I can't talk on her behalf, but I can just tell you, I can't talk on your behalf, my dear. But it's good to give somebody a chance. If somebody repents and confesses the sins, even the Bible tells us that we should be forgiven. Na sisi ni binadamu, siku ya leo ni yeye, kesho inaweza kuwa ni wewe kwa hiyo mtego ama ingine mbaya zaidi. Usipomsamehe hautakuwa na healing. Msamehe ndio pia wewe upone. Are you okay with that?
Okay.
Harriet, please my darling, forgive me. It wasn't my fault. Forgive me please, for heaven's sake.
Okay. I forgive.
Amen.
But next time, be very keen. You know the things that hurt the most are the things that you see. But zile vitu zenye ujui na huko, kama singeona hizi vitu zote hata hatungekuwa hapa. But anyway, I forgive you.
Thank you for your forgiveness.
Yes, ma'am. Tunashukuru bana, asante.
Haya.
Yeah. Aje. Tunashukuru bana. Ambia.
Sema cha ni ja bado.
Oh, pole pole pole.
Kuja. Hata tunakuondoka
Just don't worry.
Oh, okay.
Na tubarikiwe.
Na kama mmesameheana mimi nafurahi. Mimi yangu ni kuwabariki.
Amen.
Na nena tu baraka juu yenu. Mbarikiwe mkitoka na mkirudi.
Amen.
Mbarikiwe mchana na usiku.
Amen.
Mbarikiwe kwa kazi na kwa biashara na kwa afya na kila kitu yenu.
Amen.
Hata na mawazo yenu. Na future yenu ikiwe kwa mkono ya Mungu.
Amen.
Na mkae mkisameheana na kuelewana.
Amen. Amen.
Unasikia?